Na shughuli ya usajili wa makurutu wa kujiunga na jeshi la KDF imeingia siku ya pili leo katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku maelfu ya vijana wakijitokeza kwa shughuli hiyo. Katika kaunti ya Nyeri, msimamizi wa shughuli hiyo Kuteni Kanali Jonathan Kuto amesema kuwa wanalenga kufanya shughuli hiyo iwe wazi na haki. Hata hivyo, baadhi ya waliochujwa haswa wasichana wamelalamika wakisema kuwa hawakupewa sababu yoyote ya kuchujwa kwao.
We are targeting to recruit from various categories, that is from the cadets, that is we have the graduate cadets those who hold first degrees. Then we have the General Service Officer, the regular cadets in the bracket of 18 to 26 years. We have the Kenya Defence Forces recruits, regular recruits, that is to join the Kenya Army, Kenya Air Force, Kenya Navy, both the gender, that is male and female. We have also another category, the Kenya Defence Forces Constabularies. These were we are targeting the ex-KDF and those who were in National Youth Service.
Tuliambiwa tunarecruitiwa but hawakusema mahali kuna wasichana ati hawatachukuliwa, but hakuna exercise tulifanyiwa ama interview yoyote. Tuliambiwa tu after maombi ya kufungua, tuliambiwa tu tuishie.
Nimetoka job, nimesema sijui hata sitaki hiyo kazi na kuja kujaribu jeshi. Alafu ndo huyu mimi nimefika sijui saa ngapi, 6, and then hawachukui wasichana tu, tumepigwa na baridi na venye nimenyeshewa. Surely this is not fair.
Katika ukanda wa Pwani, zoezi hilo liliendelea vyema kaunti ya Lamu ambako zaidi ya vijana 800 kutoka eneo bunge la Lamu Magharibi walijitokeza mapema leo katika uwanja wa Muungano Mpeketoni. Kwa mujibu wa maafisa anayesimamia zoezi hilo, Luteni Kanali Hamis Msaga, zoezi linaloendelea kama linaendelea kama lilivyopangwa. Pia Msaga amesisitiza kuwa zoezi la nchi nzima litaendeshwa kwa njia huru na haki, na watakaopatikana wakishiriki hongo watachukuliwa hatua za kisheria.
Vijana wa Mpeketoni walijitokeza kwa wingi, takriban vijana 800 walikuwa hapa asubuhi na tukaanza zoezi hili. Wakati wowote tunafanya zoezi kama hili, vijana wajitokeze kwa wingi na washindane. It's competitive. Therefore wale watu tutachagua ni wale we will get the best of them. We will want to insist that the process is fair and free, and therefore any person trying to get money in scam way to give employment to the potential recruits, they should desist from that. The process is free and fair for all those that are eligible.
Katika kaunti ya Nakuru, zaidi ya vijana 500 wakiwemo wavulana na wasichana.